Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kuweza kunipatia fursa nami kuuliza swali. Mheshimiwa Spika, shule ya amali ya Nyandoto, serikali imejitahidi imekamilisha miundombinu ya awali kama vile madarasa, nyumba za walimu na vyoo, lakini shule ile imeshindwa kusajiliwa na kuanza kufanya kazi kwa sababu ya ukosefu wa mabweni na kwa sababu ilijengwa nje kabisa ya mji na makazi ya wananchi. Je, serikali haoni kuna haja ya kutenga fedha za dharura ili kuweza kukamilisha miundombinu ile ya mabweni, kuweza kulinda thamani ya uwekezaji mkubwa ambao umeuweka na kutoa fursa kwa vijana wa Tarime kuweza kunufaika na elimu hii ya amali?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, dhamira ya serikali katika kuboresha mafunzo ya ufundi na amali kwa wanafunzi imekuwa ni kujenga miundombinu ya shule za amali za kihandisi na shule za amali za kawaida. Na mpaka sasa Mheshimiwa Spika, serikali imekwisha jenga jumla ya shule 103 zikiwemo shule 74 za amali ikiwemo shule ya Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko katika jimbo la Tarime mjini, lakini zipo shule 29 za amali za kihandisi. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ujenzi wa shule hizi umekwenda kwa awamu. Tulianza na awamu ya kwanza takriban milioni 583 na tunafahamu ziko shule ambazo bado miundombinu haijakamilika. Tuko kwenye utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunapeleka fedha kukamilisha miundombinu ambayo haijakamilika yakiwemo mabweni. Lakini tutakwenda awamu ya pili kwa ajili ya kujenga karakana na miundombinu mingine ili kuziwezesha zile shule za amali ziweze kutoa mafunzo kwa vitendo kwa ufanisi mkubwa zaidi. Kwa nini kuhakikisha Mheshimiwa mbunge tutahakikisha tunatoa kipaumbele kwenye shule hiyo ya amali katika jimbo la Tarime mjini.